Naam, iqra.
قال رحمه الله تعالى: وأما استعمال ما يمنع الحمل فعلى نوعين. الأول أن يمنعه منعا مستمرا، فهذا لا يجوز لأنه يقطع الحمل فيقل النسل، وهو خلاف مقصود الشارع من تكثير الأمة الإسلامية، ولأنه لا يؤمن أن يموت أولادها الموجودون فتبقى أرملة لا أولاد لها.
Qala rahimahullahu ta'ala, wa amma isti'malu ma yamna'u al-hamla fa'ala naw'ain. Na ama kutumia kile ambacho kinachozuia mimba, hili liko katika namna mbili. Hapo nyuma tumeona jambo la kuzuia hedhi na kuileta hedhi, si ndio eh? Tukaona hilo litafaa na kutokufaa kwa masharti mawili, ikiwa tatimia na kukosekana. Si tumeelewana vizuri? Na hili hapa ni jambo la pili sasa la mimba, isti'malu ma yamna'u alhamla, kutumia kile ambacho kinachozuia ujauzito. Fa'ala naw'ain, ili liko katika namna mbili ambazo wanazieleza ahlul ilmi, mambo ambayo hupelekea mtu kuzuia kile ambacho kutumia kile ambacho kinapelekea kuzuia mimba. Kuna hali mbili. Hali ya kwanza ni katika hali ya tandhimu an-nasli, ukipanga kizazi. Kuna watu wanatumia yale ambayo yanayozuia mimba, lengo na madhumuni na makusudio ni tandhimu an-nasli, kupanga uzazi, kwa sababu yeye labda uzazi wake uko karibu. Kwa hivyo asipotumia atakuwa anazaa kila baada ya mwaka labda pengine, na kuwadhuru watoto wake katika upande wa kunyonyesha na mfano wa hayo. Kwa hivyo anafanya lengo na makusudio ni tandhimu nasli, kukipanga kizazi. Huu ni upande wa kwanza, umeelewana eh? Na upande wa pili ni tahdidu nasli, ni kukata kizazi. Kuna mtu anafanya hivyo, lengo na makusudio ni kukata kizazi, tahdidu nasli. Sasa haya yako katika aina mbili. Al-awwal, aina ya kwanza, an yamna'ahu man'an mustamirran, ni yeye kuzuia ujauzito man'an mustamirran, kuzuia kwenye kuendelea moja kwa moja. Fahadha la yajuzu, jambo hili ni jambo lisilofaa. Si tumeelewana vizuri? Kufanya hiyo aina ya pili ambayo ni tahdidu nasli, kukata kizazi kabisa, ikawa ni man'an mustamirra, ni kuzuia kwenye kuendelea, hili halifai. Kwa nini? Li'annahu yaqta'u alhamla, kwa sababu yake anakata yaqta'u alhamla, anakata ujauzito, fayaqillu an-naslu, hivyo kinakuwa kichache kizazi. Fayaqillu an-naslu, kinakuwa kichache kizazi. Jambo hilo linakata ujauzito, linakata mimba. Hivyo likikata mimba linapelekea kizazi kuwa kichache. Wa huwa khilafu maqsudi shari'i, na kufanya hivyo ni kwenda kinyume na makusudio ya mweka sheria ambaye ni Allah subhanahu. Min takthiri al-ummati al-islamiyya, ambayo makusudio ya watu kuoana ni takthiru al-ummati al-islamiyya, ni kukithirisha umma wa Kiislamu. Waliannahu, na ni kwa sababu yake jambo hilo, la yu'manu an yamuta auladuha, hapaaminiwi kufa watoto wake almawjudun, ambao waliopo, hapaaminiwi huenda wakafa hawa watoto wake ambao ni almawjudun waliopo. Fatabqa armalatan la aulada laha, kisha mwanamke huyu akabakia ni mjane, akabakia ni armala, ni mjane, la aulada laha, hana watoto. Kwa hivyo anaweza akasema mimi ninao watoto watano sita, kisha akaamua kukata kizazi. Man'an mustamirra, akazuia kuzuia kuliko kwa moja kwenye kuendelea moja kwa moja, kisha baadaye wakafa hawa watoto wake wote, kabla an tamuta hii, kabla ya kufa yeye, ikawa sasa sababu ni ikawa imepelekea yeye kubakia armala, ni mjane. Sisi tumeelewana vizuri? Naam.
قال رحمه الله تعالى: النوع الثاني أن يمنعه منعا مؤقتا، مثل أن تكون المرأة كثيرة الحمل والحمل يرهقها، وتحب أن تنظم حملها كل سنتين مرة أو نحو ذلك، فهذا جائز بشرط أن يأذن به زوجها وألا يكون به ضرر عليها. ودليله أن الصحابة كانوا يعزلون عن نسائهم في عهد النبي صلى الله عليه وسلم من أجل ألا تحمل نساؤهم، فلم ينهوا عن ذلك. والعزل أن يجامع زوجته وينزع عند الإنزال فينزل خارج الفرج.
Naam, qala rahimahullahu ta'ala, aina ya pili katika aina za yale ambayo hutumika kwa lengo la kuzuia mimba, aina ya pili, qala rahimahullahu ta'ala, an yamna'ahu ay an yamna'a alhamla, ni kuzuia hiyo mimba, man'an muaqqatan, kuzuia kwa muda. Hii ilikuwa man'an mustamirra, kuzuia kwenye kuendelea. Hii ya sasa ni man'an muaqqata, ni kuzuia kwa muda. Sawa. Mithlu an takuna almar'a, mfano akawa mwanamke, kathirat alhamli, ni mwingi wa ujauzito, ni mwingi wa mimba, kama tulivyotaja hapo nyuma katika kipengele cha tanzimu nasli kwamba yeye kila baada ya muda fulani basi hupata mimba, kila baada ya mwaka hupata mimba. Walhamlu yurhiquha, na mimba hii inamtaabisha na inamdhoofisha, mimba inamtia tabu, inamdhoofisha, mwili wake unakuwa dhaifu. Fatuhibbu an tunadhima hamlaha, hivyo akataka yeye akapendelea kupanga mimba zake, kila sanataini marra, kila miaka miwili mara moja, au nahwi dhalika, au mfano wa hilo. Fahadha jaizun, hili ni lenye kufaa kufanya hivi, la ba'sa bihi, inafaa kwa lengo la tanzimu nasli, kupangilia kizazi. Lakin bisharti, kwa sharti, an ya'dhana bihi zawjuha, ampe idhni kwalo mumewe, an ya'dhana bihi zawjuha, na isiwe ni khashyata imlaqin, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo na makusudio iwe ni tanzimu nasli, lakini pia amuombe idhni mumewe, an ya'dhana bihi zawjuha, ampe idhni mumewe, wa alla yakuna bihi dararun alaiha, na kusiwe kwake yeye na madhara juu yake, na kusiwe katika hilo jambo kuna madhara juu ya mwanamke huyo. Wadalilu huna, dalili yake, anna sahabata radhiyallahu anhum, hakika masahaba al-akarim radhiyallahu anhum, kanu ya'ziluna, walikuwa wakifanya azli, an nisaihim, kwa wanawake wao, fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika kipindi cha mtume sallallahu alayhi wasallam, min ajli alla tahmila nisauhum, kwa lengo la kutopata mimba wanawake wao. Falam yunhu an dhalika, na hawakukatazwa kunako jambo hilo. Wal azlu, na maana ya neno al-azlu, an yujamia zawjatahu, ni yeye mume kumjamii mkewe, wayanzia inda al-inzali, na akachomoa dhakari yake inda al-inzali, wakati wa kuteremka manii, wakati wa kuteremsha manii. Fayanzila kharij alfarji, hivyo akateremsha na kudondosha manii yake kharij alfarji, nje ya tupu. Hii ndiyo al-azl, wallahu a'lam. Naam.